Waswahili wana msemo usemao kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, lakini mimi dhumuni langu ni kukuepusha na giza hilo. Hivyo basi leo nakuletea simulizi hii ihusuyo jiji la Dar es Salaam ili upate kuijua na pengine kutembelea hapa siku za mbeleni. Mnamo karne ya 19 eneo hili lilitambulika kama Mzizima. Mzizima ni neno la Kiswahili lenye maana ya mji wenye afya. Mji huu ulikuwa ni kijiji cha wavuvi walioendesha shughuli zao katika bahari ya Hindi. Mwaka wa 1865 katika visiwa vya Zanzibar vilitawaliwa na serikali ya kisultani, na sultani wa kipindi hiki aliitwa Majid bin Said. Huyu ndiye aliyekuwa sultani wa kwanza wa visiwa vya Zanzibar na ndiyo hasa anayesemekana kuwa muasisi wa jiji hili la Dar es Salaam, kwani mwaka 1866 alianzisha ujenzi wa mji pembezoni kidogo mwa kijiji cha Mzizima, na baada ya ujenzi huo aliamua kuupa mji huo jina la Dar es Salaam. Neno Dar es Salaam lina asili ya Kiarabu lenye maana ya nyumba ya amani. Hivyo hata baada ya ujenzi huo, kutokana na mwingiliano wa watu kwa shughuli za kibiashara na zile za kiutawala, mji ulizidi kukua na kuzidi kushika umaarufu. Umaarufu wake ulianza kufifia mwaka 1870 mara baada ya kifo cha sultani huyu Majid bin Said. Mnamo mwaka 1877 baada ya uvamizi wa watawala au wakoloni kutoka Ujerumani, mji huu ulianza kushika umaarufu tena, kwani Wajerumani walipafanya mahali hapa kuwa mji wa kutawalia pamoja na kitovu cha biashara. Miundombinu mbalimbali ilijengwa, mfano reli ya kati pamoja na bandari. Hivi vyote vilichochea ukuaji wa mji huu hata pale ulipoingia utawala wa Waingereza, nao waliendeleza kuufanya kuwa mji wa kutawalia na biashara, na hivyo kuufanya uzidi kukua kwa kasi na kupata maendeleo zaidi. Hivi sasa mji huu unakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5. Takwimu hizi zinatoka katika sensa iliyofanyika mwaka 2022. Japo makao makuu ya nchi yamehamishwa katika jiji la Dodoma, lakini jiji la Dar es Salaam limeendelea kuwa kitovu cha biashara katika eneo hili la Afrika Mashariki. Ukiwa hapa utaweza kuona maeneo mbalimbali yanayovutia. Pia utaweza kuona vivutio mbalimbali vya kitalii kama makumbusho ya taifa pamoja na kijiji cha makumbusho. Hakika starehe zimezaliwa hapa. Kuna kumbi nyingi za starehe pamoja na mahoteli mbalimbali ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5. Pia hapa utaweza kupata chakula kitamu cha Kiafrika. Si ajabu pia kukutana na ugali, matembele, hata mlenda katika sehemu hizi za vyakula. Kuna vyakula kutoka ng'ambo, kwani mahali hapa kuna mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali duniani. Serikali nayo imezidi kuongeza jitihada za kulipendezesha jiji, kwani kuna utitiri wa barabara za lami, madaraja ya juu na yale ya baharini, jambo linalofanya kurahisisha safari za ndani katika jiji hili na pia zinapendezesha jiji hili. Hapa kuna maduka makubwa ya bidhaa mbalimbali pamoja na kumbi za sinema. Yote haya yataufanya ukahaji wako hapa katika mji huu uwe wa kukumbukwa daima.